Yes, mambo vipi mtu wangu, ni time ya kuhabarishana, kupeana zile taarifa za kimichezo ambazo zimejiri. Kumbuka sasa ni masuala ya usajili ambayo yanaendelea kuhusu dirisha kubwa la usajili. Sawa. E bana, ndani ya klabu ya Simba wameendelea kushusha vyuma katika dirisha hili kubwa la usajili kuelekea msimu wa 26 na 27, na tayari nyota watatu wa kimataifa wameshasajiliwa ndani ya klabu ya Simba akiwepo Ibrahim Doumbia, yupo Kanesu Makagwara pamoja na Mohamed Jabal. Wote hao wameshasajiliwa ndani ya klabu ya Simba. Hivyo usisahau kusubscribe chaneli hii ili usikose pia usajili ambao unaendelea ndani ya klabu ya Simba. E bana, sambamba na hayo ukiangalia ndani ya klabu ya Simba umeongeza winga mwingine Kalisto Makagwara ambaye amesajiliwa ndani ya klabu ya Simba na kuongeza ugumu wa kocha Steven Barker kuangalia nani anamwanza katika wale mawinga wanne mpaka hivi sasa. Yupo Elie Mpanzu, yupo pia Anicet Oura pia naye anatokea pembeni, pia usisahau yupo Libasse Gueye, lakini pia ameongezeka nyota mwingine kutoka South Africa ama Afrika Kusini anaitwa Karesto Makagwara. Hizi winga hizi nne bwana, kuna mtu atatema nyongo msimu mpya wa 26 na 27, na hii itampa pressure sana kocha wa Simba Barker aanze na nani, winga ya kushoto ama winga ya kulia. Ukimwangalia ingizo jipya Kalesto Makagwara, huyu mwamba anacheza namba 4 uwanjani, anaweza kucheza winga zote namba 7 na namba 11. Pia ana uwezo wa kucheza eneo la katikati, yani namba 10 na namba 8 pia, na ni mzuri sana akitokea pembeni kama winga ama kushoto ama kulia ama ni 7 ama ni 11. Hivyo anakwenda kuongeza chachu ama kuongeza uhatari katika winga za pembeni ambapo yupo Elie Mpanzu, Libasse Gueye pamoja na Anicet Oura ambao tumeona Steven Barker akiwatumia kutokea pembeni. Hivyo ni moja kati ya pressure kubwa ambayo atakuwa nayo kocha, aanze na nani? Aanze na Anicet Oura ama Libasse Gueye ama aanze na Elie Mpanzu katika eneo la flanks ama aanze na usajili mpya Kalisto Makagwara ndani ya klabu ya Simba. Hizi ndio winga tegemezi ndani ya klabu ya Simba katika msimu mpya wa 26 na 27 ambapo yupo Anicet Oura, yupo Libasse Gueye, yupo Kalisto Makagwara ingizo jipya pamoja na Elie Mpanzu. Wote hawa ni moja kati ya mawinga wenye ubora mkubwa. Yes, katika msimu uliomalizika tumeshuhudia Elie Mpanzu akifunga na kiasisti, tumeshuhudia pia Libasse Gueye akifunga na kiasisti, tumeshuhudia pia Anicet Oura akifunga akiasisti. Pia wameongezewa radha nyingine au wameongezewa quality nyingine ambaye ni Kalisto Makagwara. E bwana, Simba msimu ujao eneo la flanks, yani pembeni, watakuwa na mawinga hatari sana. Elie Mpanzu, Kalisto Makagwara, yupo Libasse Gueye pamoja na Anicet Oura, moja kati ya mawinga bora kabisa ambao Simba wapo nao katika msimu mpya wa 26 na 27. E bana, sambamba na hayo Simba wameongeza pia quality katika eneo la ushambuliaji ambao yupo Mohamed Doumbia. Yes, huyu ni usajili mpya kutoka AS Korofina ya nchini Mali. Huyu ni top scorer ambaye amemaliza na magoli 17 na assist 5, yaani amemaliza na magoli 21 kwa ujumla, amechangia ndani ya klabu yake hiyo ya AS Korofina, na Simba wamemsajili katika dirisha hili kubwa la usajili. Yote haya ni kuelekea msimu mpya wa 26 na 27. Sambamba na hayo pia kuna baadhi ya viungo ambao wapo pale, Mohamed Jabal, Ibrahim Jabal naye pia amesajiliwa ndani ya klabu ya Simba. Wote hawa ni kuboresha kikosi kuelekea msimu ujao, lakini doubt ni kwamba Steven Barker atatumiaje hawa mawinga wanne ambao ni top class. Kinamzungumzia Elie Mpanzu, Libasse Gueye pamoja na Anicet Oura, bila kusahau usajili mpya Kalisto Makagwara. Wote hawa ni winga ambao wana top class ndani ya dimba. E bana, ni hayo tu mtu wangu, usisahau kusubscribe chaneli hii kwa sababu tunaelekea dirisha kubwa la usajili. Usajili upo wa kutosha.
Yes, masuala ya usajili yapo, tuelekea dirisha kubwa la usajili, hivyo usisahau kusubscribe chaneli hii ili usipitwe na zile taarifa zote za usajili, usajili wa Simba, usajili wa Yanga. Wale ambao wamesha subscribe chaneli hii wameshuhudia tukueletea taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba, usajili wote, na pia tumeletea usajili ndani ya klabu ya Yanga. Hivyo yote haya tunaendelea kukupa wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa ndani ya chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Hivyo usisahau kusubscribe kwa sababu bado mambo mazuri yanaendelea licha ya usajili kuelekea ukingoni, lakini bado tunaendelea kukuupdate na kukupa zile taarifa moto moto za kimichezo kupitia hapa hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, au vipi? Sawa, endelea kusubscribe na endelea tu kutufuatilia katika chaneli zetu zote za kimichezo ambazo sisi tutakuwa tumedondosha taarifa zetu zote humu ndani. Winga ambazo zitakwenda kumpatisha tabu kocha wa Simba Steven Barker amchague nani amwache nani. Winga bado yupo Libasse Gueye, Anicet Oura, Elie Mpanzu pamoja na ingizo jipya Kalisto Bakagwara. Hizi ndo winga nne ndani ya klabu ya Simba ambazo tutashuhudia damu ikimwagika katika dirisha kubwa la usajili ama katika msimu mpya wa 26 na 27. Nani aanze kati ya Elie Mpanzu, Kalisto Makagwara, Libasse Gueye ama Anicet Oura? Nani aanze kikosi cha kwanza ndani ya klabu ya Simba? Tumwachie kocha Steven Barker, yeye ndio ataamua mashine hizi ama winga hawa wanne, nani ambaye ataanza pale mbele.